Mambo yameanza kupamba moto. Leo kuna mvutano wa kisiasa umefikia kiwango kingine cha juu. Makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Bara John Heche amevamia vikali msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kwa maneno makali yasiyo ya kawaida. "Usitufokee, sisi sio watoto wako, kamfokee mkeo." Heche pia amemshambulia serikali kwa kuwazuia wabunge wa bunge la Ulaya kuja kuchunguza madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Anadai ripoti ya tume ya Jaji Chande isiwekwe hadharani badala ya kubaki mali ya Rais Samia pekee. Kauli hii inakuja wakati wa mvutano mkubwa wa kisiasa nchini. Katika mkutano wa hadhara, John Heche alisema alimshambulia Gerson Msigwa kwa kutufokea na kumwambia akamfokee mkeo badala ya kuwafokea viongozi wa Chadema. Pia serikali imewazuia wabunge wa bunge la Ulaya kuja kuchunguza ukiukwaji wa haki za binadamu baada ya uchaguzi wa mwaka 2025. Anaitaka serikali kuruhusu EU kufanya uchunguzi huru. Anadai ripoti ya tume ya Jaji Chande iwekwe hadharani ili wananchi wote waisome na si Rais Samia Suluhu kujimilikisha ripoti hiyo kama yake. Kauli hii inaonyesha kuwa mvutano kati ya Chadema na serikali unaendelea kuongezeka. Ukizungumzia mvutano wa maneno pamoja na lugha, Heche ametumia lugha kali sana na ya kibinafsi dhidi ya Msigwa. Hii inaonyesha kiwango cha mvutano kilichofikia. Katika siasa, lugha kama hii mara nyingi huashiria kufikia hatua ambapo hekima na adabu zinaachwa. Ukizungumzia zuio la bunge la Ulaya ni kuwa serikali imekataa au kuzuia ujumbe wa bunge la Ulaya kuja kuchunguza madai ya mauaji, utekaji na ukiukaji wa haki za binadamu baada ya Oktoba mwaka 2025. Hii inalingana na kauli za awali za EU zinazohitaji uwajibikaji na uchunguzi huru. Vyanzo vya kimataifa kama Human Rights Watch pamoja na maazimio ya EU vimeripoti wasiwasi mkubwa kuhusu matumizi ya nguvu na kesi za kisiasa. Wakija kuzungumzia ripoti ya tume ya Jaji Chande, ripoti iliwasilishwa Aprili 23 mwaka 2026, lakini bado haijawekwa hadharani kikamilifu. Rais Samia alisema ni mali yake. Jaji Warioba pamoja na viongozi wengine wamehoji uamuzi huu wakisema masuala ya kitaifa yanapaswa kuwa wazi kwa umma. Hii inakuja baada ya operesheni za Chadema za Free Tundu Lissu pamoja na katiba mpya, na pia inakuja baada ya hatua za ofisi msajili ya vyama yule vya kisiasa kutishia kuifungia Chadema, na kauli za viongozi kama Victoria na Warioba pamoja na Nape Nnauye zinatoa taswira tofauti. Jambo hili lina maana gani kwa taifa pamoja na mustakabali wake? Kwa upande wa serikali, kauli hii inazidisha shinikizo la kimataifa na la ndani na inaweza kuathiri taswira ya utawala. Na kwa Chadema inaimarisha msimamo wa chama na inaweza kuongeza uungwaji mkono wa umma. Kwa upande wa demokrasia, inasisitiza hitaji la uwazi, uhuru wa kujieleza na uchunguzi huru wa masuala nyeti. Na kwa upande wa umma inazua swali: je, nchi inaelekea kwenye mazungumzo au kwenye migogoro zaidi? Kizungumzia lugha ya John Heche ilikuwa kali na isiyo ya lazima, ingawa ana haki ya kukosoa. Maneno ya kibinafsi kama kamfokee mkeo yanapunguza uzito wa hoja na yanaweza kuonekana kama kukosa adabu. Viongozi wanapaswa kuwa na hekima hata wanapokosoa vikali. Pia madai ya uwajibikaji na uwazi ni halali. Ripoti ya tume ya Jaji Chande inapaswa kuwekwa hadharani. Wananchi wana haki ya kujua ukweli kuhusu matukio ya Oktoba mwaka 2025. Zuio la uchaguzi wa kimataifa kama EU linaweza kuongeza mashaka badala ya kuyapunguza. Serikali inapaswa iweke ripoti kamili ya tume ya Jaji Chande hadharani mara moja na iruhusu uchunguzi huru na wa kina wa ndani na wa kimataifa ili kutoa haki kwa waathirika, na pande zote ziingie katika mazungumzo ya kitaifa yenye hekima na mpatanishi aliyeaminika. Viongozi wa pande zote waepuke lugha ya chuki na kuheshimiana hata wanapotofautiana. Tanzania inahitaji ukomavu wa kisiasa sasa zaidi ya hapo awali. Chuki na vitisho vitazidisha tu matatizo. John Heche amemshambulia vikali Gerson Msigwa na kuendelea kudai uwajibikaji wa kimataifa, uwazi wa ripoti ya Chande na kuachiwa kwa Tundu Lissu. Kauli hii inaongeza mvutano wa kisiasa nchini.
Tanzania inastahili hekima, uwajibikaji na amani. Tuheshimiane na tujenge taifa bora. Wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nini maoni yako kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kwamba asitufokee akamfokee mke wake? Unaona kauli hiyo ni sawa kwa kiongozi kama John Heche kuitoa kwa kiongozi mwenzake wa serikali Gerson Msigwa, au unaona inashusha heshima? Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Na pia una maoni gani kuhusiana na haya yanayoendelea nchini sasa hivi, suala la kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi pamoja na kushughulikiwa kwa wale wahusika waliohusika na mauaji ya Oktoba mwaka 2025? Jambo lingine ni kuruhusu kwa EU na mambo mengine kama vile viongozi wa Ulaya kuja kuchunguza mambo yaliyotokea mwaka 2025 wakati wa uchaguzi, na pia kupotea na kutekaji wa watu unaoendelea hivi nchini. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hilo? Tuachie maoni yako hapo chini na sisi tutakurejea.